Sasa tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo huku msimu wa Krismasi ukiwadia, mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA inafanya uhamasisho kwa madereva wa magari ya uchukuzi wa umma na lengo la kupunguza idadi, lengo likuwa ni kupunguza idadi ya ajali barabarani. Uhamasisho huu unajiri takwimu zikionyesha vifo kutokana na ajali za barabarani vikiongezeka kote nchini mwaka huu ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Kwa hivi sasa najumuika na mwenzangu Clement Masombo ambaye anafuatilia taarifa hiyo kwa kina kutoka kaunti ya Nyeri. Clement, chukua usukani.
Naam, shukran sana Gakunga. Ni kweli kwamba msimu wa sherehe unapokaribia, ile wasimamizi wa mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA wameonelea kwamba ni vyema wafanye uhamasisho kwa madereva wa magari ya uchukuzi wa umma ili tu kulenga kupunguza idadi ya ajali za barabarani. Nakumbuka pia kwamba uhamasisho huu unajiri siku chache tu kabla ya ile siku ya kuadhimisha wale waathiriwa wa ajali za barabarani ambao hufanyika kila Novemba, kila tarehe 17 mwezi Novemba, na mwaka huu sherehe hii, maadhimisho hayo yatakuwa siku ya Jumapili. Lakini kwa sasa nataka nizungumze na baadhi ya wasimamizi hao ambao wako hapa, na vile vile kama nitapata fursa pia kuzungumza na madereva ambao wameshiriki hapa. Nianze na wewe, utueleze unaitwa nani na leo mbona mmeamua kujitokeza kushirikiana na hao madereva wa uchukuzi wa umma?
Kwa majina naitwa Bora Guyo, mimi ndo msimamizi wa NTSA huku. Leo tuko hapa kuja kuelimisha madereva na makondakta na pia kuja kuangalia hali ya magari zao kwa mambo ya usalama barabarani. Unaweza kuta magari zinaenda pia kwa sababu ya speed governors zinaenda kwa kasi, na tumeshakuja na wataalamu wa speed governors wenye pia huwa wanaweka hizo speed governors wakuje waangalie hali ya magari kuhusiana na vile ambayo inaendeshwa kwa barabara. Pia tuko na wataalamu wetu wenye wanakuja kuangalia magari, hali ya magari vile iko generally, kwa sababu tukiongea mambo ya ajali barabarani, kile kinaleta ajali barabarani ni tabia ya driver na pia hali ya gari. Kwa hivyo tumekuja kuangalia hayo na tumekuja tufanye hii event ya inaitwa World Day of Remembrance, siku ya kukumbuka wale ambao walioathirika na ajali. Wenyewe wengine wako hospitali, wengine wamekufa. Na sasa kwa sababu hiyo ndio tusiendelee kupoteza watu wengi, tumekuja kuhamasisha watu mambo ya usalama barabarani na ile hatua tunaweza chukua kuzuia ajali barabarani. Yeah.
Na hebu tuzungumze kuhusu takwimu ama statistics katika eneo lako ambalo unalisimamia, labda tuseme takwimu zinaonyesha huu mwaka ziko vipi?
Okay, takwimu ile tuko nayo kwa sasa ni takwimu ya nchi nzima ambaye tumepoteza watu 4,047. Ukilinganisha na mwaka iliyopita ambaye ni 3,726. Kwa hivyo imeenda juu kiasi kidogo, lakini vile mwaka bado haijaisha, tunataka kuzuia isifike kiwango ambayo ilikuwa imefika miaka iliyopita.
Naam, shukrani sana. Bila shaka anasema kwamba takwimu zimeongezeka. Hacha nizungumze na huyu pia, wewe ni dereva, tueleze unaitwa nani na je, umuhimu wa shughuli kama hii ya leo ya kuwahamasisha nyinyi kama madereva wa magari ya umma ni upi?
Haya, mi naitwa Noah. Naendesha gari za Nyeri kwenda Nairobi na kurudi. Sasa hii shughuli ni mzuri sana kwa sababu inapea pia madereva nafasi ya kuongea na kusema zile matatizo ambayo iko barabarani. Mara kwa mara hupati hii nafasi ya kuongea mara mingi ama kujipeleka huko uende ukapeleke zile sasa hoja ambazo zinahusisha watu wa matatu ama watu wa magari ya saa, kwa sababu gari ya matatu na gari ya personal yote ni magari. Sasa kwa sasa, kwa mfano, iko shida moja kwa hizi barabara, unapata leo asubuhi ukipita hakukuwa na bump, jioni ukirudi bump imeshawekwa, hakuna, haijamakiwa, iliwekwa tu na hata hakuna signage, haijachorwa. Ni muhimu sana bump ikiwekwa Kwa sababu ya wale watu hawana uzoefu ya kupita hiyo barabara ama wale walipita hawakuziwacha, ni vizuri uweke signage kwa signage ambayo inaonekana vizuri, na pia bump uimark vile inafaa. Pili, kuna standard ya bump pia. Unapata kama normally watu wamezoea, watu wote wa madereva wote, sasa hiyo ni dereva wa gari yoyote amezoea zile rubber, zile speed bump, zile rubber bump zikiwa tatu. Sasa unapata kwa saizi zinawekwa zikiwa tano. Kwa hivyo hata kama ile gari umeona kuna gari nyuma yako ambapo unaweza slow, unapata hata ukislow ama kama kuna vile unaweza iruka, unapata uwezi iruka kwa sababu zile mbili ziko mbele, zile zimeongezewa bado zinatatiza ile nini, ile barabara. Kitu ingine moja, state ya magari ya hizi gari za matatu ni gari zinaangaliwa sana, kwa maana gari iko kazini kila siku. Ikiwa barabara iko sawasawa na yeye dereva ako sawasawa, ajali zitapungua kwa kila namna. Kwa mfano, jana pale Makutano, ukipita Makutano, katikati ya Makutano na ile mahali inaitwa kwa Samaki, waliweka zile rubber bump. Sasa waliweka bump ambazo hazina proper signage. Weka signage, hata ukiweka kamoja mbali, weka zingine kama mbili tatu. Unaruka bumps ni tatu, unawekewa signage moja. Ukisharuka za kwanza, haujui hapo mbele iko zingine. Unapata we mwenyewe mtu uko na gari kama ya matatu unataka kuslow, lakini mtu mwenye ako nyuma yako ako na lori hana habari ati hapo kuna bump. So yeye ukislow anakuja amekuingia, unaona afadhali usigonge badala ya uwe abiria. Asante.
Sawa, shukran sana. Bila shaka Gakunga, umesikia tu kutoka kwa msimamizi wa NTSA eneo hili la kati na vile vile kutoka kwa moja kati ya madereva ambao wameshiriki siku ya leo. Lakini kama nilivyokueleza ni kwamba sio shughuli tu ya NTSA na madereva, tumeona pia wasimamizi wa zile sako ambazo zinamiliki gari ambazo zinaenda njia tofauti tofauti. Pia tumeona wameshirikiana na maafisa wa polisi kutoka ile idara ya trafiki ambao pia wao ndio hufanya hii kazi kwa pamoja, na wanasema kwamba yote haya ni lengo tu, ni lengo kwamba kupunguza ajali za barabarani, ambapo huu mwaka takwimu zinaonyesha kwamba vifo vimeongezeka maradufu. Gakunga.